Watu 9 wanaotuhumiwa kughushi nyaraka na kufanikiwa kupora ardhi ya serikali miaka 25 iliyopita jijini Arusha wamekiri kufanya njama hizo na kujisalimisha kwa mwendesha mashtaka wa serikali DPP Biswalo Mganga. Mwandishi wetu Asraji Mvungi anayo taarifa zaidi.
Hiyo imekuja baada ya mahakama ya hakimu mkazi Sekei jijini Arusha kutoa hukumu ya shauri hilo, hukumu iliyoshuhudiwa na mwendesha mashtaka wa serikali DPP Biswalo Mganga.
Kama mahakama ambavyo imeamuru kwamba viwanja hivi virudi serikalini, tayari kuna hati ya kiwanja kimoja tayari tunayo. Hiki ni kiwanja namba 11-3/1 block Z Sekei hapa jijini Arusha. Tayari kimesharejeshwa serikalini, washtakiwa wameshatupatia hati tayari.
Akizungumza baada ya hukumu hiyo, DPP Mganga amesema miongoni mwa watuhumiwa hao wapo watendaji wa idara ya ardhi, wanasheria, wafanyabiashara na ambao kwa pamoja walishakamilisha taratibu za kujipatia eneo hilo ambalo serikali ililitenga kwa ajili ya kujengwa kwa makao makuu ya mashirika ya posta barani Afrika.
Takwa mojawapo ambalo tulitakiwa kama nchi ni kuhakikisha kwamba tunatoa eneo au kiwanja cha kujenga jengo la makao makuu ya umoja huu ambalo ndio yangekuwa makao makuu. Katika kutekeleza makubaliano hayo, mwaka 1985 serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilipatia PAP, yani Umoja wa Posta barani Afrika, kiwanja kilichoko eneo la Sekei hapa jijini Arusha kwa ajili ya kujenga makao makuu ya umoja huo.
Kwa mujibu wa DPP Mganga, watuhumiwa hao baada ya kukiri na kukabidhi nyaraka zote walizoghushi walipigwa faini ya shilingi 400,000 na wamesaini makubaliano ya kutorudia tena kosa hilo ambalo kwa mujibu wa sheria ni la kuhujumu uchumi. Kutoka Arusha, Asraji Mvungi, ITV.